Mikopo haikuwa designed ili kumsaidia mtu mmoja au chama, ilikuwa designed kuwasaidia watu ili kusudi wasipate shida. Sasa hivi vyote tunavikosa, tunaingia sehemu ambapo tunajifandi sisi wenyewe kwa sababu ya roho zetu na tamaa. Unaweza ukafandi nini we? Ukakusanya kodi wapi za kufandi nini? Sasa hiyo climax, dada Maria, ndo itatuleta sisi sote pamoja. Wale wote ambao walikuwa wanafikiri kwamba siasa ziwahusu ndo zinakuja kuwahusu vizuri. Wale wote waliokuwa wanafikiri kwamba mimi siwezi kusema kwa sababu naogopa au mimi nina nafasi fulani, hata wale wanajeshi, kuna sehemu mtafika mafao yenu hamtayapata, na mtakuja pamoja kuongea lugha sasa tunayoiongea sote, na hiyo haiko mbali, it is in the making. Kwa hiyo tukija sote pamoja sasa ndo tunakuja kudai haki. Hii haki tumechelewa sana, tumechelewa sana. Kwanza kukaa we mwenyewe unaona kitu ni kibovu, lakini hufanyi kitu chochote, hiyo ni dhambi by itself. Kwa hiyo ni kila mtu kunyanyuka na kufanya chochote. Kama wewe ni muumini, uko kwenye nyumba ya ibada, shangilieni kama ilivyotokea juzi. Msiwape nafasi tena watu kufanya ujinga, kutoa speech za eti comforter in chief. Comforter in chief wa wapi? Unamcomfort nani? Msitoe nafasi tena za kufanya michezo. Tuko kwenye sehemu, dada Maria, ambayo ni sio mambo ya kupiga kura kupata kiongozi tena, ni life and death situation, ni life and death. Wakikukamata unaenda, wakikosea jina, yani kama hao wakamataji kama wamjui Maria, wakaja wakaona kisichana kinafanana cheupe cheupe hivi kina nywele nywele sijui nini, wanakichukua, tutajua na huko mbele. It is that bad. Kwa hiyo tuko kwenye sehemu ambayo tunaingia kwenye haya majukwaa ya kuongea. Angalia Israeli wako wanapambana, ni taifa. Haya mambo ya kusema sijui Mungu tusaidie, Mungu jalia, sijui ni nini, na wewe umelala ndani, achana nayo kabisa. Lazima unyanyuke, lazima ufanye kazi yako. Tusisubiri Lissu, tusisubiri mwanasiasa, tusisubiri judge. Hii ni emergency inayomtaka kila mtu aamke na viuno vyake na miguu yake na kusema enough is enough. Kwa wale waliokwisha tangulia, waliopigwa risasi Oktoba 29 na siku ambazo zilifuatia kabla yao, waliwatesa wengi hao watu, waliua watu wengi hata kabla ya 29. Wengine wako wamefungiwa, wameumizwa sana. Damu zenu, majitoleo yenu hayatasahaulika. Ni catalyst, ni kichocheo tu, ni kichocheo cha kila mtu cha kukukumbusha kwamba uamke. Kuna watu wameisha tangulia, kuna damu zimeisha mwagika. Hizi damu zinatudai, zinakudai wewe, zinanidai mimi, zinadai kila mtu kwamba lazima tuamke, tumalizie hiki kitu ambacho kilikuwa kimebaki. Na msije mkabai hizi argument za kusimama mtu anasema na sisi tunahitaji kushangiliwa. Cheap argument, achana nazo kabisa. Msikubali kusikia maneno maneno matupu haya. Yaani lazima tupate tume huru, lazima watu wajiuzuru, lazima watu wawajibishwe, na lazima tupate kiongozi anayetoka kwa watu. Short of that, kutachimbika, tutaeleweka. Nilisikia Lissu ana kesi, sijui ana kesi ya alisema kukinukisha, sijui tukisema kuchimbika so ndio itakuwaje, watatupeleka sijui wapi sasa, The Hague au wapi? Na hatutasubiri The Hague. Haya mambo yako within our reach, we can do them ourselves, yako ndani ya nguvu zetu na uwezo wetu. Watanzania tuko kwenye right historical moment.
Tunahitaji.
Tunaweza tukaiondoa hofu. Inawezekana mimi Kelvin najiamini, lakini vipi kuhusu Maria? Vipi kuhusu fulani? Vipi kuhusu fulani? Je, wao wana mtazamo kama wangu? Japo na wao wanaumia, je, wanaweza wakasimama? Tukisema jamani, tusimame hapa kwa ajili ya kulipambania hili, je, na wao wanaweza wakasimama? Hiyo ndo issue iko hivyo. Kwa hiyo mimi mtazamo wangu ulikuwa ni huo, niishie tu hapo kwa kusema tunahitaji mapinduzi ili tuweze kuikomboa nchi kutoka kwa hao wakoloni, ifikie kwetu sisi wananchi, ili tuweze kukipanga na tuweze kukipata kile ambacho tunakihitaji. Asante.
Shukran sana, asante sana, na ninashukuru kwamba umeingia vizuri moja kwa moja bila kupinda sana na nadhani hiyo ni jambo jema sana lakini pia nadhani kwamba kulikuwa na haja ya watu kuweza kuelewa pia ili swala la kwamba tunavyokuwa tunajadili haya maswala, kuna jambo ambalo sijalielewa vizuri kwa upande wa watu ambao wao wanajaribu all the time kama vile kuleta swala la mwafaka na vitu kama hivyo. Sasa haya ndo mambo ambayo nataka pia tuyajadili kwa sababu ni kama tunachezewa. Nkenja, Nkenja karibu. Nkenja, Nkenja, Nkenja 7, unajiita Nkenja 7, karibu. Okay, na Nkenja naona kama umewasha. Okay, naona kama umeanguka. Nasikia kuna watu nimepata message wanapata changamoto kidogo ya kuweza kujiunga. Watu wanapata changamoto kujiunga, wanasema wanaona tu maiki na post, lakini hawaoni jambo jingine zaidi. Kwa hiyo wanalalamika hiyo. Sasa sijajua watu wangapi wanapata hiyo shida, lakini naomba kama unaona space kawaida kabisa, una changamoto hiyo, basi unijulishe, ingawa nimejaribu kuuliza, wengi wanasema kwamba ameiona kwa upande wa simu zile ambazo zinatumia mfumo wa Android. Nkenja 7 karibu. Nkenja 7 karibu.
Asante, asante.
Karibu, karibu.
Mimi nimeona nichangie hapa kitu.
Karibu sana.
Tukisema CCM itatoka kwa maombi ya kanisani au itatoka kwa maombi ya kufunga na kuomba, mimi naona kitu ambacho hakiwezekani. Yaani kitu hakiwezekani. Kilichobaki saizi ni kujitoa tu, litakalokuwa na liwe, litakalotokea mbele yetu na liwe. Lakini tukisema tucheke nao, tukisema tuendelee kuongea, kuzungumza kila siku bila vitendo, nadhani tunazidi kuchukua muda. Yaani kama ngumi zipigwe, na tunaamini hatuwezi tukapata ushindi hivi hivi tu bila kufanya, bila ngumi kupigwa. Kwa mimi naamini ngumi zikipigwa, naamini asilimia kubwa atakimbia, na hakuna mwananchi ambaye kwa sasa hatambui haki yake. Kila mmoja, kila mwananchi anatambua haki yake na anajua anadhulumiwa haki yake kwa kitendo ambacho kilitokea hata Oktoba 29. Hakuna mwananchi ambaye haumii. Yaani mpaka ule mtoto mdogo yule anaelewa kinachoendelea, mpaka mama zetu tu wanabaki wanaumia, lakini wanashindwa wafanye nini. Ni jambo la kuungana tu. Mimi naona kama Mheshimiwa Tundu Lissu hapa ndo ilikuwa ndo sehemu ya kumsupport kwa asilimia kubwa, hata kuliko kumposti, hata kufanya. Hapa itakiwa tumuunge mkono kwa kujitokeza, kwa kushikamana naye kwamba tuko pamoja naye. Hapa ndo ilikuwa mimi naona, kwa mimi, kwa mawazo yangu hapa mimi naona ndo chance. Yaani kama noma na iwe noma, tumuunge mkono kwa hii style, lakini tukisema ende mahakamani tumsindikize, tusubie sui, tunachelewa. Hawa watu kadi siku zinazozidi kwenda na wenyewe ndipo wanazidi kujipanga zaidi, wanazidi kujihami. Lakini mimi naamini asilimia kubwa ya viongozi wa CCM mpaka saizi, yani wana ile uoga, yani wanasubiri sisi tu. Yani sasa na mtu uliomshtua, yani inabaki kidogo tu akimbie, ndo hawa watu, yani ibaki kidogo tu wakimbie. Sasa ni sisi kuungana kwa pamoja kwamba jamani, kama noma na iwe noma, maana tumesha mikoa fulani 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 fulani, Mbeya, Arusha, wapi ile tunajua kabisa watu wana miamko.
Jamani, tukiwashe, tuwafuate huko huko, haijalishi tunajua kwamba watu watakufa, lakini hawatokufa wote, kwa sababu wote tunapambania haki. Kwenye vita wapo watu ambao watakufa, wapo watu ambao watakuwa wazima. Kwa ni lazima tujue kwamba sisi tunahitaji haki. Hawa watu hawawezi wakatoka madarakani kwa maombi, hawawezi. Mimi na yani hawawezi, ndo kwanza yani ndo kama mama Kizimkazi, mimi naamini ukimwangalia sura yake na matendo yake, hata kama anaongea anajua tu kabisa kwamba mimi nishachoka. Hata tu roho yake mimi naamini kuna asilimia kadhaa imekata tamaa kwamba hapa hapana. Kwa hiyo tunasubiriwa sisi, yani ni sisi tu. Mimi natamani sana, yani hata kesho, hata kesho kutwa tukakubaliana, jamani, tukiwasha kama noma na iwe noma, kwa sababu hakuna mtu ambaye ataishi milele. Mimi nitakufa, hata kuja mwingine, yani hakuna mtu atakayedumu milele, kila mmoja atakufa, lakini lazima tupambanie, tuwapambanie watoto zetu, wajukuu zetu, wapambanie, waseme babu zetu walifanya kitu, baba zetu walifanya kitu, ndio maana tunakula matunda. Yani bila kufanya hivyo, familia zao zitazidi kunenepa, familia zao zitaishi vizuri, watoto wetu watazidi kuwa wanyonge, yani na sisi wenyewe tutakuwa ndo choka mbaya. Watakachodai kwamba mjiajiri, mfanye kazi na nini, lakini hapa mimi naamini dadangu Maria, shangazi Maria, yani hapa huu ndo muda, hapa sio muda tena wa kupoteza tena hapa. Yani kama tunaweka, yani tuunde kitu ambacho kitatufanya jamani tuamke twende. Mimi niko tayari, yani mimi hata kesho tu niko tayari, muda wowote ule. Mimi natamani watu hata waniunge mkono. Tumechoka, yani tumechoka, CCM imetuchosha. Yani miaka 49 wako, yani wako serikalini, alafu hata vitu wanavyofanya yani hakuna hata kitu cha maana. Zaidi zaidi tu wenyewe kwa wenyewe wanapigana mikumbo, wenyewe kwa wenyewe wanaanganiana pale, wenyewe kwa wenyewe, yani hakuna kitu, mimi sioni kitu wanachokifanya. Lakini kama tungekuwa tunabadilisha hata uongozi kwamba leo kitaongoza chama hiki, tunaangalia okay, wamefanya hivi, wamekosea, tunaingiza chama hiki. Ukiangalia, ukienda hata nchi ya Zambia kuna mifumo mizuri sana ya siasa, yani mifumo ni mizuri, lakini kanchi kadogo tu kale. Lakini sisi nchi yetu kubwa, yani ndio tumeshikwa na mabeberu, yani kiasi kwamba milo inauma kikweli. Mimi naona tu niishie hapo dada Maria Sarungi.
Asante sana, asante na nimekuelewa tena. Nimewaza hapa hata huko kwa upande wa TikTok nimeandika kwenye chat kwamba hebu jamani tupige mahesabu. Ni sawa na kwamba kama CCM ingekuwa ni mtu angekuwa na miaka 49, ina maana asilimia kubwa ya watu wangekuwa naiamkia shikamoo. Sasa wanaona sifa, lakini kama ulivyosema inachosha, yani haiwezekani miaka 49 chama hicho hicho tu kitawale eti kwa sababu inapendwa sana. Yani hiyo tayari ni dalili kabisa ya udikteta. Yani ukishasikia chama inakwambia niko 49, haiwezekani.
Sahihi.
Yani hii sasa ndo maana nimesema wao wameshasema hawezi kutolewa kwa makaratasi, lakini Kennedy aliwaambia mkishindwa kuruhusu mabadiliko kwa njia ya amani, kinachofuata ni kwa njia ya vurugu. Sasa ni kama vile wao wamechagua kwamba kama bwai iwe bwai, yani wenyewe hawajali na wanasubiri watu wachoke, baadaye kama waliofanya Oktoba 29 waibe kura, wafanye nini, waanze kuua watu wakisema kwamba eti watu wamefanya vurugu, wakati vurugu wamefanya wao, wizi wa kura, udikteta wameleta wao. Pole sana Nkenja, nimekuelewa hali ya kuchoka, hata mi roho imechoka kweli yani.
Mimi na ni kweli, ni kweli. Yaani Oktoba ile mimi naamini hakuna hata mtu hata mmoja alopiga kula, lakini wanakuambia kwamba mama ameshinda kwa kishindo. Kwa kishindo gani alichoshinda? Kwa kula gani alizopigiwa? Amepigiwa na nani? Amepigiwa na familia yake? Hata wa CCM tu wenyewe. Sasa amepigwa kishindo. Yaani kama sio kuchezewa, yaani sisi tumechezewa akili. Yaani bora tukachezewa mwili, lakini kuliko kuchezewa akili. Hawa watu tukicheka nao, mimi naamini watatutafuna na watatufanya kitu wanachotaka, kwa sababu tumekubali watufanye kitu wanachotaka wao.
Ni kudharau.
Kwa ndio maana sasa wanaamua kudili mmoja baada ya mwingine. Watu wangekuwa waoga mpaka leo tungekuwa kimya. Mimi naamini mpaka saizi hata hii space isingekuwepo kwa sababu tungekuwa waoga. Mimi naamini akifa mtu mmoja mwingine anafufuka kudai haki, wakimua huyu wapo watu wengine. Kwa mwisho wa siku itafika mahali watachoka, na hii katiba hatuwezi tukasema tutaibadilisha tu, yani kwamba tukae eti kwa amani. Hakunaga. Mimi naamini wao wanaamini kwamba wanapata ugali.
Lakini sisi ambao hatupati ugali ndio wenye hasira na tupo wengi. Kwa hatuwezi tukakubali kwamba tunachotaka tubadilishe mifumo yote, yaani tubadilishe kila kitu, ndo tuone sasa kwamba je, na wenyewe wakae wajiulize kwamba je, kitu ambacho walikuwa wanakifanya kwa wananchi ni halali? Mimi naamini CCM ikija kutoka kwenye hii nchi, ikija kutoka, haki ya Mungu mimi nakwambia haitokuja kurudi. Hakuna mtu ambaye atakuja kuipigia kura CCM. Kwanzia watu wake wote ni wabovu, yaani wote kwanza wanatia hasira, yaani wanatia hasira kwanza. Ukiangalia kwenye matozo huku, ukiangalia sijui kwenye mahospitali ni hasira tu. Siku moja nimeenda kwenye hospitali kutibiwa, madokta wanaacha kutibu, wanapiga stori. Kile kitu niliumia sana, niliwaambia pale pale, haijalishi polisi walikuwepo, lakini niliwaambia nikakuta baada ya kuambia ukweli, nikakuta sura zao kidogo zimebadilika, kwamba hiki kitu nilichowaambia ni kitu cha ukweli kabisa. Kwa mwisho wa siku, unajua wanafanya vitu kwa mazoea, lakini hii serikali hii tukicheka nayo hii serikali, yani mimi nakwambia itafika mpaka miaka 70, kwa sababu tunacheka nao tu, na watoto wetu watakuja kushindwa, kwa sababu sisi tumeshindwa, ubongo wetu umefungwa. Sisi tuambia watoto wetu kwamba jamani, msijitokeze, mtauawa, msifanye hivi, mtauawa. Kwa tayari ile hofu, mtu anajengewa hofu, naamini hofu inazidi kummaliza zaidi. Lakini hawa watu hao, yani hawa, yani hata kwa rubadili hawawezi wakatoka bila kupigwa ngumi, yani ngumi zipigwe, yani tuhakikisha hawa watu hawa, yani basi tu, ngoja niishie tu hapa maana.
Nimekuelewa sana. Na hili swala pia ambao umesema kwamba wanakuja hivi wanakuja vile, jamani, kumbukeni chama kile cha Third Reich ile ambayo ilikuwa ni ya Hitler, Nazi Party, imekuja kufutwa na imepigwa ban kabisa, yani hata ile nembo yake yani ukiiweka ni jinai. Yani unajua kuna njia haya vyama hivi ambavyo mi naviita vya kifashisti vinatakiwa viwe vifutiliwe mbali na vipigwe marufuku kabisa, kwa sababu wanachokifanya sasa hivi ni zaidi ya uhaini, yani ni uhalifu mkubwa sana tena dhidi ya binadamu, yani crimes against humanity. Hicho sio chama tena. Shukran sana Nkenja, umeeleweka vizuri, na mi huwa nasema mtu kimaindi shauri zako, lazima tuongee ukweli. Liza Mayon, karibu sana.
Shangazi Maria, heshima yako.
Asante. Vipi, uko salama?
Niko poa, namshukuru Mungu. Hongera kwa majukumu na pole.
Asante, Liza. Asante, asante, karibu.
Na sio unasema roho inachoka. Usiruhusu roho ichoke, iruhusu mwili ichoke, inaweza ikapumzika, lakini roho ikichoka ina maana hapa hatutapambana, ndio tumefika mwisho wa mapambano.
Nimekuelewa Laiza, basi nitasema akili imechoka. Haya, karibu.
Yeah, akili tu ndio inachoka kwa kuwaza, but roho ni mbaya ikichoka, dada yangu.
Ndio, ni kweli Laiza, ni kweli jamani, karibu.
Ya Shangazi Maria, hii CCM tushaidondosha. Unajua imebaki kidogo tu wadondoke, lakini wameshadondoka. Ile kukata miti, wakata miti, unaona kabisa hii miti unatafutia upande wa kuidondoshea, ni kwamba CCM wanatafutia upande wa kudondokea, lakini tushaishinda. Watu hadi kutopigiwa makofi sasa hivi wanatoa milio balaa, kutopewa nafasi ya kuongea kwenye msiba wanatoa mlio. Wewe ogopa hao CCM wana kila kitu, wana jeshi, wana polisi, wana migambo, wana watekaji hao kina Mafwele, lakini kwa kunyimwa tu nafasi ya kuongea huko kanisani imekuwa ni hoja huku mtandaoni. So tujipigie makofi na tujipe hongera kwa hatua tuliofika. CCM hawakuamini kama raundi hii wangefika mahali hakuna mtu anawajali. Sasa hivi.